Tunamweka mtumishi wako Bwana akatumiwe katika viwango vyako Roho Mtakatifu, na mahali hapa Bwana yeyote aliyeingia akakutane na uponyaji, akakutane na uzima, akakutane na matumaini. Tunajikabidhi mikononi mwako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana mama. Asante. Asante, naomba tuketi.
Thank you. Shall we sit down?
Praise team bado mpo eh?
Praise team, are you still there?
Sawa, nitamwomba pia Esther.
I'll also ask Esther.
Yupo. Naomba nimshukuru Mungu kwa neema yake ya kuniamini siku ya leo kusimama madhabahuni kwa ajili ya kuhudumu na kunena neno lake.
May I thank God for his grace, trusting me to stand on the altar.
Lakini nimshukuru mchungaji wetu kiongozi kama mchungaji Witi alivyotoka kuelezea hapa.
I also thank our senior pastor, as Pastor Witness has said, he has been a good caregiver, a father,
Amekuwa mlezi, amekuwa baba, amekuwa kiongozi wa kiroho, amekuwa kiongozi pia wa kimwili kwa washirika wake.
spiritual leader, and physical leaders to his members, him and our mother, Mama Ishmendi.
Yeye pamoja na Mama Eshimendi. Asanteni sana. Jana baba alimpigia Emmanuel simu mume wangu usiku saa 5
Thank you so much. Yesterday, the father called my husband Emmanuel at around 5 as a father.
kama mzazi. Akatamani kujua naendeleaje, maana aliniambia na hudumu mwezi mmoja uliopita.
He desired to see the way I am going on. He told me that I'll minister a month ago.
Na alinipigia nikiwa ofisini.
And he called me when I was in the office.
Nikaanza kupata hofu.
And I got fear.
Nikawaambia wanawake secretariat mniombee, lakini sikuwaambia kama na hudumu hapa.
I told the secretariat, please pray for me of the Women Union. Pray for me.
Kwa nimshukuru sana baba na mama, Mungu awabariki.
I thank the father and mother. God bless you.
Niwashukuru wachungaji wasaidizi wa kanisa hili.
I thank the associate pastors of this church.
Mmekuwa msaada sana kwa mchungaji wetu kiongozi.
You have been a support to our senior pastor.
Mungu awabariki nyinyi na wake zenu.
God bless you with your wives.
Lakini kipekee sana nimshukuru mchungaji Witi.
In a special way, I thank Pastor Witness.
Tumekuwa naye kanisani miaka mingi,
We have been with him in the church for many years
lakini naye amekuwa mtu wa karibu sana na mimi na familia yangu.
and has been close to me and to our family.
Amekuwa akiniulizia unaendeleaje, unaendeleaje?
Has been asking, how are you going on? How are you going on?
Akawa anafahamu kama na hudumu. Pastor Witi, Mungu akubariki sana.
Pastor Witt, God bless you so much.
Baada ya hapo nishukuru uongozi mzima wa kanisa.
May I thank the leadership of the church.
Kabla sijasema ujumbe ambao tunao, najua leo Bwana atakwenda kutuhudumia.
Before I speak the message that we have, I know the Lord will minister to us tomorrow.
Leo sio sikukuu ya WWK.
Today is not a special day for the women.
Leo ni siku ya ibada.
It's a day of worship.
Lakini mchungaji Witi ametangulia kwa wakati anaongea Isaya ile 48.
Pastor Witness spoke about Isaiah 48, and he took what I was going to preach.
Ni kama amenifilisi mahubiri. Lakini mwimbaji Chazi alivyosimama ni kama amefilisi mahubiri.
And the singer, when he stood up, he also took my message.
Nilipoingia asubuhi nikamkuta Thomas Mushi anaomba, anaturidi kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu, na yeye akanifilisi kwenye mahubiri.
When Thomas Mush was praying, I was praying in the leadership of the Holy Ghost. And he also took my message.
Basi wakati huu tusimame, tutamwambia Mungu wetu tunavyompenda.
Shall we stand up now and we tell our God the way we love him?
Hatuna mwingine zaidi yake.
We have no any other God more than him.
Kama una shida yako, yamkini haujamaliza mchango wa ujenzi,
If you have your challenge, possibly you are not done with the contribution of construction, and maybe you have not started anything.
yamkini nyumbani hujaacha kitu, inawezekana kazini kuna mambo hayajaenda sawa.
Maybe things are not doing well in your workplace.
Yupo Mungu anayetupenda.
There's God who loves us.
Yupo Mungu anayetuwazia mema.
There's God who has good plan for us.
Haijalishi ndoa yako ina hali gani,
It doesn't matter the marriage, how it looks like.
haijalishi umri wako umeenda kiasi gani, kwamba hakuna mtu aliyokuambia I love you.
It doesn't matter your age. Nobody told you that I love you.
Yupo Mungu anayekuambia I love you.
It's God who tells you I love you.
Tafadhali jiachie mbele za Bwana.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame,
Achia moyo wako sasa kwa Bwana.
huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyiziaye maji
Achia moyo wako kwa Bwana sasa.
wakati wa ukame,
Mwambie Bwana, sema nami.
huachi ninyauke. Ona kupenda, nakupenda Yesu, nakupenda
Mwambie Bwana unavyompenda.
Vigelegele kwa Bwana Yesu wakati unaketi.
Can you ululate to the Lord, women?
Asante sana praise team, Mungu awabariki.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, praise team.
Leo tunakwenda kuwa na somo linalosema Mungu yupo pamoja nasi katika hali zote.
The title of our message, God is with us in all situations.
Mungu yupo pamoja nasi katika hali zote.
God is with us in all situations.
Nini maana ya Mungu kuwa pamoja nasi?
What does it mean, God to be with us?
Maana yake uwepo wake wa milele upo pamoja nasi.
Meaning his everlasting presence is with us.
Tunapokutana na changamoto yoyote, msaada wa kiungu uko pamoja nasi.
When we face any challenge, the divine help is with us.
Nini maana ya Mungu kuwa pamoja nasi?
What does it mean, God to be with us?
Maana yake uwepo wa Mungu wa milele upo pamoja nasi.
It means the everlasting presence of God is with us.
Ya pili, unapokutana na changamoto yoyote, msaada wa kiungu upo pamoja nasi.
When you face any challenge, divine help is with us.
Maana nyingine ni ahadi ya uwepo wa Mungu
Another meaning is the promise of the presence of God
unaotutia nguvu, unaotutia ujasiri na amani, kwa kujua kuwa hatuko peke yetu, bali tuna Bwana anayesimama nasi katika hali zote.
that strengthens us, that gives us confidence and peace, knowing that we are not alone. We have the Lord who stands with us in all situations.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Tuko pamoja au nimeenda haraka sana?
Are we together? Am I too fast?
Naenda kurudia tena.
I'm repeating.
Kichwa cha somo kinasema
The title of the message says,
Mungu yupo pamoja nasi katika hali zote.
God is with us in all situations.
Nini maana ya Mungu kuwa pamoja nasi?
What does it mean for God to be with us?
Maana ya kwanza,
Number one,
uwepo wa Mungu wa milele upo pamoja nasi.
the everlasting presence of God is with us.
Maana ya pili, tunapokutana na changamoto yoyote,
The second meaning, when we face any challenge,
msaada wa kiungu uko pamoja nasi.
divine help is with us.
Maana ya tatu,
Number three,
Mungu kuwa pamoja nasi maana yake ni ahadi ya uwepo wa Mungu
God being with us, it means it is the promise of the presence of God that strengthens us, gives us confidence and peace, knowing that we are not living alone.
unaotutia nguvu, ujasiri na amani, kwa kujua kuwa hatuishi peke yetu, bali tuna Bwana anayesimama katika hali zote.
We have the Lord who stands with us in all situations.
Kwa majina naitwa Bernadetha Kavishe.
My name is Bernadetha Kavishe.
Wale watazamaji wetu mnaotufuatilia,
The viewers that are following us,
ni mtoto wa kanisa hili, nampenda Yesu.
a child of this church. I love Jesus.
Niliokoka nikiwa mdogo sana, ule mwaka wa 90, lakini Bwana bado ananipigania na bado niko katika imani hii, sijaikana.
I was born again while still quite young, 1990. And the Lord is still fighting for me. And I'm still in this faith, not denied it.
Tunakwenda kuangalia mambo ya kuzingatia
We are going to look at the things that we are going to focus on in this title, that God is with us in all situations.
katika hiyo Mungu kuwa pamoja nasi katika hali zote. Jambo la kwanza, Mungu ndiye aliyetuchagua sisi.
Number one, God is the one who chose us.
Nitamuomba mchungaji wangu Ndansha,
I'll ask my pastor Ndashao will be reading the Bible.
atakuwa ananisaidia kusoma mambo ya kuzingatia.
Things to consider.
Mungu namba moja, Mungu ndiye aliyetuchagua sisi.
God is the one who chose us.
Yohana 15:16.
John 15:16.
Karibu mchungaji.
Welcome, Pastor.
Yohana 15 mstari ule wa 16.
John 15, verse 16.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
You have not chosen me, but I have chosen you and ordained you that you should go and bring forth fruit.
Kwa jambo la kwanza kujua ni kwamba Mungu ndiye aliyetuchagua sisi.
Number one, to know God is the one who has chosen us.
Wakati mwingine tunapitia magumu sana kwenye maisha,
Sometimes we are facing difficulties in life
alafu tunajisahau, tunahisi sisi ndio tumemchagua Mungu.
and we forget ourselves and think we are the one who has chosen God.
Kwenye makabila mengi ya nchi hii ukachaguliwa wewe Mchaga, Mnyakyusa, Mpare, Mgogo, kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe.
In various tribes of these countries, you were chosen a Chaga, a Nyakyusa, a Pare, a Gogo, because God has purpose with you.
Jambo la pili,
Number two,
Mungu ndiye aliyetupenda kwanza
God is the one who loved us first,
na akamtoa mwanae wa pekee.
and he gave his only begotten Son.
Yohana 3:16 ni andiko maarufu sana.
John 3:16 is a popular verse.
Mchungaji karibu.
Pastor, you're welcome.
Alafu utasoma na Warumi 8 mstari wa 31 mpaka 32.
You will also read Romans 8:31 to 34.
Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu alitupenda kwanza. Asante. Warumi
God loved us first. Romans
8:31 mpaka 32.
8:31 to 32.
Neno la Mungu linasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye?
Asante sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Thank you so much. For God so loved the world
hata akamtoa mwanae wa pekee.
that he gave his only begotten Son.
Hakuwa na mwingine, wa pekee,
He did not have any other son, the only begotten Son.
akafa kwa ajili yetu.
He died for us.
Kuna upendo mkubwa zaidi hiyo huo?
Is there any greater love than this?
Kwa nini nafika hatua tunakata tamaa?
Why are we discouraged?
Kwa nini nafika hatua tunajiuliza maswali?
Why are we asking ourselves questions?
Mara zote kwenye maisha imefika hatua tukimpenda Mungu na kuwaza kwamba yeye ametuchagua na kwamba yeye amemtoa mwanae wa pekee,
If we love God and think that he's the one who chose us, gave his only begotten Son,
lakini tunatamani kama wanadamu
but we desire as human beings
tupite kwenye raha tu,
that we get pleasure,
tupite kwenye maisha ya raha tu,
that we also pass through pressure.
hatutaki kuumia.
We don't want pain.
Wokovu huwe tu lele mama tu,
Salvation, just pressure.
wokovu wa kubembelezana tu.
That somebody is just speaking good words to you.
Tunasahau gharama ambayo Yesu ameilipa.
We forgot the cost that Jesus paid.
Ameongea mchungaji Witi hapa, amesema 45% tu ya watu tumemaliza mchango,
Pastor Witness said that 45% of the people have given their pledges.
na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye sijamaliza mchango.
I'm among of them that have not finished my pledge.
Nimetoa 1 ya 3 nafikiri, bado hela kidogo tu, lakini sijamaliza, nipo kwenye kundi sijamaliza.
I've given a third of the pledge. I'm not done with it.
Hivyo kuna kitu kikubwa kama upendo wa Mungu kumtoa mwanae kwetu.
Is there a greater thing more than the love of God giving his only begotten Son?
Tunajihurumia kwa fedha ambazo tunazo.
We are compassionate with what we have.
Tunatamani tuanze na nguo kwanza,
We desire that we start with attires first.
tunatamani tuanze na ada kwanza.
We desire we start with our fees first.
Kwa nini?
Why?
Hatujaona ile thamani bado ya upendo wa Mungu kwetu.
We have not seen the value of the love of God to us.
Mungu anatuwazia mema mno katika maisha yetu.
God has good plans for our lives.
Katika hali zote upendo wake haujawahi kukoma.
In all situations, his love has never ended.
Fikiria katika hilo.
Think about that.
Ada umemaliza, mimi na Kavisha tumemaliza ada.
You have paid the fees. I and Kavisha have paid fees for our children.
Kwa nini sio mchango?
Why not the contribution?
Kipaumbele ni nini?
What is the priority?
Kwa ukiwaza kwanza kwamba upendo wa Mungu kwetu ni mkubwa mno kwa kumtoa mwanae wa pekee,
If you think first that the love of God is greater to us by giving his only begotten Son, you will not consider the circumstance.
hautaangalia na ukuzingira, hautaangalia na ukuzunguka.
You will not consider what is surrounding you.
Mambo ya kuzingatia. Jambo la tatu,
Things to consider, number 3.
je, Yesu atakaporudi ataikuta imani?
When Jesus comes back, will he find faith?
Imani yako bado itakuwepo?
Will your faith still be there?
Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Luke 18, verses 1 to 8.
Biblia inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, Hata wapatie haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Haleluya.
Hallelujah.
Jambo la tatu, je, Yesu atakaporudi ataikuta imani?
Number 3. Nevertheless, when Jesus comes back, shall he find faith?
Nafikiri wasomaji wa Biblia mnafahamu vizuri habari ya kadhi, habari ya stori ya kadhi dhalimu.
You know about the unjust judge.
Baada ya kusumbuliwa sumbuliwa sana na yule mjane, akasema nitampa haki yake.
After being disturbed a lot by the widow, he said, I'll give her right.
Lakini Mungu wetu ni Mungu anayetupenda
God, our God loves us.
na yuko tayari kutuvumilia.
And he's passionate with us.
Kwenye uvumilivu huu, wakati tunasubiri Yesu akirudi,
In that patience, as we wait for Jesus to come, will he find faith?
ataikuta imani. Nakumbuka wakati tunaokoka
I remember when we got saved, those years, we were full during the overnight prayers.
miaka ile, tulikuwa tunajaa kwenye mkesha hapa. Mchungaji Kitoe anakumbuka, Solita anakumbuka, Mchungaji Witi anakumbuka, tulikuwa kanisani Mchungaji Enos anakumbuka.
The Pastor Kito remembers, Solita will remember, Pastor Enos will remember.
Kwa tunajaa hapa vijana, hapo wazi kuoa wala kuolewa.
We could be full in the auditorium.
Wewe unawaza tu Yesu anarudi.
We were thinking that Jesus is coming back.
Wewe unawaza kumpenda Mungu tu.
We were thinking about loving God.
Na miaka ile, miaka hiyo wakati tunaokoka,
And in those days when we got saved,
kanisa likitenga mtu kwa ajili ya dhambi,
the church excommunicated the person because of sin.
kanisa zima tulikuwa tunalia.
The whole church, we were crying.
Kanisa zima tulikuwa tunaomboleza kwamba imekuwaje huyu kaondoka kwenye imani?
The whole church, we were mourning. How comes that he has gone out the faith?
Mbona imani ni tamu kiasi hiki?
This faith is so sweet.
Lakini siku hizi tukimtenga mtu tunaanza kuuliza maswali.
But nowadays, if somebody is excommunicated, we start asking questions.
Hivyo mchungaji yuko serious?
Is the pastor serious?
Hivyo mchungaji kiongozi anajua kwamba hata kwenye baraza la wazee kuna watu wako hivi na hivi na hivi?
Does he know that in the cabinet of the elders there are such people?
Hivyo anajua kwamba viongozi wake wako hivi na hivi na hivi na hivi? Yaani unaanza sio toba ya wewe, unaanza kuonyesha vidole
You start pointing fingers.
kama unatamani orodha ya kutengwa iongezeke.
You desire that the list of people be excommunicated increases.
Wakati sisi tunalia,
We cry.
wakati sisi tulikuwa tunalia mtu akitengwa.
While others are crying, when a person is excommunicated, why?
Kwa nini? Upendo wa Mungu ni mkubwa mno kwetu.
The love of God is greater to us.
Tulikuwa tunaangalia ile damu ya thamani ya Yesu Kristo aliyoimwaga,
We were considering the precious blood of Jesus Christ that was shed on the cross.
kwamba anaiachaje?
How did he leave it?
Ameanzaje?
How did he start?
Ameikanaje imani?
How was it possible that he denies the faith?
Mbona Yesu ni mzuri mno?
And Jesus is so good.
Mbona Mungu ni Mungu wa upendo?
And God is God of love.
Je, mwana wa Adamu atakaporudi ataikuta imani?
Nevertheless, when the Son of Man comes back, shall he find faith on earth?
Muulize jirani yako. Muulize jirani yako, ungali bado una imani?
Ask your neighbor, are you still having the faith?
Katika hilo unalopitia bado una imani?
Are you still keeping the faith in all the situations?
Muulize, bado unampenda Yesu?
Do you still love Jesus?
Katika hali ya kukosa fedha bado unampenda Yesu?
In all the situations, do you still love Jesus?
Hata kama hauna nguo mpya, mwambie bado unampenda Yesu.
Even if you don't have a new attire, do you still love Jesus?
Mara zote upendo huwa unaambatana na imani.
Most of the time, love goes with faith.
Mtoto mdogo ukimbeba, ukimrusharusha,
A young child, when you carry and you just throw her back and you take her back, will be laughing, will not be crying.
unamrusha juu, alafu unamdaka, huwa anacheka ali. Kwa nini?
Why?
Ana imani na mzazi wake.
She has faith with the child, with the parent.
Anaujua upendo wa mzazi wake, kwamba haiwezekani mzazi akanibuaga chini.
She knows the love of the parent. That is not possible for me to drop down.
Imani inaendana na matendo.
Faith goes with action.
Ndio maana kwenye wale wenye ndoa kuna muda tunapeana zawadi.
That's why people that are married, we give ourselves gifts.
Kwa nini?
Why?
Imani, upendo unaendana na imani na kutoa pia.
Love goes together with faith and giving.
Imani lazima iendane na matendo.
Faith should have actions.
Huwezi ukamwambia nakupenda tu hivi hivi.
You cannot say, I just love you in vain.
Kuna muda utanunua pipi, kuna muda utanunua shati, kuna muda utanunua kiatu, kwa sababu imani endana na matendo.
There's time you'll buy a sweet, you'll buy a shirt, you'll buy shoes, because faith will go with actions.
Hatuwezi kumwambia Mungu tunampenda
We cannot tell God we love him
bila kuonyesha matendo.
without showing actions.
Kwa nini?
Why?
Siku moja mchungaji kiongozi alisema,
One day a senior pastor said, he went to one Indian shop and he was hurrying up.
alienda kwenye duka moja la Muhindi, akawa anawahi dukani pale. Yule mtu akamwambia, tunafunga, naenda kwenye ibada.
He said, no, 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 we are closing up.
Nakumbuka mfano wa mchungaji mara nyingi sana anautoa.
We are going to worship God.
Sisi mara ngapi kwenye biashara zetu una muda unatamani uende kwa Mungu,
How many times in our businesses you have time you desire that you go to God.
lakini unasema ule muda ambao tu ibada inaanza wateja wanamiminika.
At the time when the worship starts, customers come in.
Wateja wanamiminika.
Customers flow.
Wateja wanamiminika.
They flow in.
Rohoni unasema sasa nisipopokea hao wateja,
In the spirit you say, if I don't invite them,
Mzee Utembeka na Nyantamba wakisimama wakatangaza kuhusu kumaliza
when Elder Lutembeka and Nyantamba stand up and they speak about contributions, construction contributions, how do I give without these customers?
ahadi za ujenzi, nitapataje bila hao wateja? Unaamua kuwahudumia, unawahudumia.
And you decide to save them. You decide to save them.
Muda wa ibada umeisha.
Time of worship is out.
Imani lazima iendane na matendo.
Faith should go with action.
Kama unampenda Mungu, kidogo ulichonacho mtolee,
If you love God, whatever small you have, give it to God.
sababu hatuwezi kurudisha gharama ya upendo.
We cannot pay back the cost of the love of God.
Hatuwezi.
We cannot.
Gharama ya yeye kutupenda, ya kumtoa mwanaye pekee, gharama ya yeye kutuchagua, hatuwezi kurudisha.
The cost of Him loving us, giving His only begotten Son, the cost of choosing us, we cannot pay it back.
Lakini tunafanya tu kwa matendo.
We can do it in action.
Tunamtolea fungu la 10, tunatoa zaka kamili, sio kumuibia Mungu.
We give our tithe. We pay complete tithe, not robbing God.
Ukimpenda Mungu huwezi kumuibia.
If you rob God, you cannot rob Him.
Mimi leo nimetoa fungu la 10.
Today I gave my tithe.
Mara nyingi nimekuwa mtu wa safari sana, kwa napata posho
I've been traveling a lot, so I get allowance per diem.
kwa mara nyingi natoa nje ya mshahara, natoa pia posho ya safari.
I give tithe of the per diems.
Sasa wale wataalamu sana wa mimi sio mchungaji, wale wataalamu sana wa mafundisho ya fungu la 10
Experts of tithing,
wanasema ukitaka kutoa fungu la 10 kama umelipwa per diem, Kiswahili posho ya kujikimu ndio Kiswahili,
they say if you want to give a tithe, if you are paid per diem,
unatakiwa utoe matumizi yako ya hoteli,
you have to get out your hotel expenses and food expenses, and what is remaining is what you give 10%.
utoe matumizi yako sijui ya chakula, afu ile iliyobaki ile ndio unamtolea Mungu fungu la 10. Mimi sijawahi kufanya hivyo na sitegemei kufanya.
I've never done so, and I'll not do it.
Mimi kama ilivyo natoa kwanza fungu la 10.
The way it is, I prioritize God first, the tithe.
Haleluya.
Hallelujah.
Sipo hapa kujisifia.
I'm not here to be proud.
Nipo hapa kukutia moyo.
I'm here to encourage you.
Kama kuna sehemu hujafanya sawa, hii kurekebisha.
If there's a place you have not done well,
Bahati nzuri leo mchungaji Wita amenisaidia sana kwa mahubiri yangu.
and today Pastor Witness helped me with the message.
Ameongea yote haya mwanzo,
He spoke all that I have.
kwamba jinsi tulivyo Mungu anatupenda, basi tumrudishie kwa kumuonesha upendo.
The way we are, God loves us. So you just return to show love.
Inafika hatua tuna sadaka pale, sadaka ya upendo itakuja baadaye, manake baadaye ujitafakari kitu gani umepanga kutoa,
It comes a stage. There are offerings there. Love offering. Later on, meditate what you're going to give.
maana hatujatoa bado.
We have not given yet.
Kuna mchungaji anatangaza hapa kuna kapu la sadaka ya upendo la jeupe.
The pastor will announce a love offering, a white one.
Mchungaji Kitoi ajuagi rangi la maruni labda ndio
And the maroon color, Pastor Kidoi doesn't know colors.
mtaweka mafuta,
You put fuel there.
alafu sijui ni la ngapi umisheni.
A mission offering, a person will say,
Mtu anasema hivyo, anajua mchungaji Kitoi au Mama Swai kwamba mimi sijala jana.
do they know that yesterday I did not eat?
Hivyo wako serious eh?
Are they serious?
Hivyo wanafahamu hata sijui ada nitapataje.
Do they know? I even don't know how am I going to pay fees for my children.
Mungu anajua hali ulionayo
God knows your situation,
na anajua umebaki na senti 2,
and He knows your balance is 2 cents, and He desires that you test Him.
lakini anatamani umjaribu. Njia pekee Mungu ameruhusu tumjaribu ni njia ya utoaji pekee.
He has allowed us to test Him through giving.
Ukimjaribu kwa njia hiyo, anafungua milango na madirisha ya mbinguni.
If you test Him through that way, He will open up windows and doors of heaven.
Haleluya, haleluya kanisa, usijionee huruma.
Hallelujah. Hallelujah, church. We should not be compassionate to ourselves.
Mimi nikisikia kutoa
When I feel like giving,
naonaga ni fursa ya kumjaribu Mungu.
I see it is an opportunity to test God.
Alafu nina jambo langu, namwambia Bwana, si unakumbuka nimekutolea ya mwisho kabisa.
And I have my issue, and I tell Him, do you remember? I've given you the last cent.
Hata nilivyotoa ya ujenzi nimetoa kwa imani.
When I pledged for the faith, I did by faith.
Hata wakati naahidi niliahidi kwa imani. Lakini wewe Bwana unajua.
And you know it.
Mungu anafunguaga jamani milango.
God will open doors.
Mungu anafungua madirisha.
He normally opens windows.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingi sana tumeona ubaili kumrudishia Mungu kile ambacho ametupa.
Many times we have been so weak to return back what God has given us.
Mtoto mdogo ukamuita hapa,
A child, if you call the child here,
angekupa Miracle ningemuita pale ti nampa 10,000.
you give him or her 10,000.
Alafu muda ule unamwambia Miracle nirudishie hiyo 10,000 yangu,
At the same time say, please give me my money.
atakataa.
We'll refuse, we'll say no.
Anasahau kwamba ile pesa nimempa mimi.
We'll forget that the man was given by me.
Mara ngapi tumerudi majumbani mwetu, tumewapa zawadi watoto wetu, tukawaomba turudishie, wakakataa.
How many times we have gone to our homes, given gifts to our children. We ask them to return back. They refuse.
Ndivyo ambavyo picha halisi kwetu kama watoto.
This is the true image of us as children of God.
Mara ngapi Mungu anatupa?
So, how many times is God giving us?
Mara ngapi Mungu anatupa? Lakini wakati mwingine hatupi fedha tu,
And sometimes he does not only give us money, the breath of life.
pumzi ya uhai. Mimi asubuhi nikiamka mguu ukatembea, namwambia Bwana asante.
When I wake up in the morning and I'm able to step a feet, I tell the Lord, thank you.
Nikiamka mguu wa pili unashuka, mwambie Bwana asante.
And the second feet, the second foot is able to walk, I say thank you.
Sio kwamba wanaopitia changamoto za afya Mungu amewaacha, la asha. Sio kwamba wanaopitia changamoto za afya Mungu amewaacha.
Now the people that are going through health challenges that God has forsaken them, no, no, no.
Hapana. Hapana. Ni muda wanapitia.
It's just time they are going through challenges.
Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
chapter 8, verses 1 to 3.
Nitawatolea mfano wa watu waliokuwa wanatoa bila kujionea huruma.
I'll give you an example of people that were giving more.
Karibu mchungaji.
Pastor, you're welcome.
Tena ndugu zetu, tuwaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao.
Asante. Hili ni kanisa, makanisa ya Makedonia. Hawajasema kanisa, makanisa ya Makedonia.
These are churches of Macedonia.
Nataka turudi kwenye kumtolea Mungu.
We go back giving to God.
Niko pale pale kipengele cha 3.
But number 3, when Jesus comes back, will he find faith?
Je, Yesu akirudi ataikuta imani? Ambaye chini yake nimesema imani huambatana na matendo.
And I told you that faith is accompanied by faith.
Hata sijaondoka hapo.
I'm still there, by actions.
Sasa hili kanisa limenishangaza.
This church has amazed me.
Limenishangaza.
Has amazed
Kipengele cha kwanza hili kanisa, walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi,
me. Number one, this church, when they are in great trials and tribulations, this is a wonderful church.
hili kanisa la ajabu lilikuwa kwenye majaribu,
Were in trials, great trials and afflictions.
majaribu makubwa, ndipo wingi wa furaha yao,
And then abundance of their joy.
yani wenyewe wakijaribiwa, yani
They were being tested. They were in trials, a temptation, no child, no fiancé, no money,
hakuna mtoto, jaribu hilo, hakuna mtoto, hakuna mchumba, hakuna fedha, wao lile jaribu linampa furaha zaidi.
and the temptation were giving them joy.
Hiki kitu cha ajabu sana. Inawezekana ile andiko mmelizoea sana, lisome kwa mara nyingine.
Maybe you are used to this scripture. Read it again.
Yaani wao walipokuwa endelea kujaribiwa, yani ndio kama vile Ibilisi, nipige tena, nipige, nipige, wewe piga tu, wewe piga tu.
As they were in trials, and they were telling the devil, hit me back, hit me back.
Yaani akipiga huku furaha inajaa.
You just hit it. The abundance of joy comes in. Joy is being filled.
Anamwambia Yesu, wanamwambia Yesu tunakupenda.
They are telling Jesus, we love you.
Haijalishi tuko hivi tulivyo, tunajua kitu kimoja tu, wewe unatupenda.
It doesn't matter the way we are. We know one thing. You love us.
Alafu sasa furaha yao hii, hawa watu walikuwa na umaskini mwingi,
And these people were poor.
walikuwa na kila sababu ya kusema hatuwezi kutoa.
They had every reason to say we cannot give.
Kwa nini?
Why?
Sisi maskini.
Because we are poor.
Sio maskini tu, tuna majaribu.
Not only poor, we have temptations, we have trials.
Lakini wao kwenye umaskini wao huo mwingi na majaribu hayo mengi, walikuwa wanajawa furaha, na uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao.
But them in their poverty and a lot of trials, they were full of joy. And it increased riches of their generosity.
Sijui inaeleweka.
I don't know if you understand, it's clear.
Ili haya makanisa Makedonia wamejaribiwa.
These churches, they were in trials.
Wakijaribiwa sana,
When they are in great trials, poverty is there.
maskini.
Lakini moyoni mwao furaha tele.
But in their hearts, full of joy.
Alafu kwa hiyo furaha inawapelekea kuwa na ukarimu wa kutoa.
That joy drives them to have the generosity of giving.
Sasa walikuwa wanatoa nini?
What were they giving?
Walikuwa wanatoa kile ambacho wanacho kwenye umaskini huo.
They were giving what they had in their poverty.
Kwa hakuna sehemu ya kusema mimi ni maskini, siwezi kumtolea Mungu.
So there's no place you can say, I am poor. I cannot give it to God.
Tunamtolea Mungu kwa sababu sio kwamba yeye anahitaji fedha zetu, la hasha.
We give to God because not that he depends on our money, no.
Anahitaji yeye kuonyeshwa upendo.
He needs to be shown love.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba niseme maana ya umaskini.
I'll speak the meaning of poverty.
Ni hali ya ukosefu wa mahitaji ya msingi ya binadamu
It's the situation when you lack basic needs of human beings, like food, water, health services, attires, and shelter.
kama vile chakula, maji, huduma za afya, mavazi, malazi. Lakini hawa watu ndio Makedonia hao walikuwa na hali hiyo ya umaskini.
These people were poor.
Hawana maji,
No water, no shelter, no clothes to change.
hawana malazi, hawana mavazi ya kubadilisha, lakini bado wakaonyesha Mungu ukarimu wao.
Still, they showed God their generosity.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Mungu yupo pamoja nasi katika hali zote.
God is with us in all situations.
Usilisahau hilo andiko.
Do not forget that scripture.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa ukiwa maskini
So when you're poor, whether you are poor, and do not be compassionate to yourself.
unaanza kujihurumia, usijihurumie. Baada ya kuangalia mambo matatu ya kuzingatia,
We are still looking at the three things to consider.
kipengele B, kuwa mwangalifu na vitu ambavyo vinaweza kukutenga na upendo wa Mungu.
Be careful with the things that can separate you from the love of God.
Warumi 8:35.
Romans 8:35.
Nitataja hivyo vitu alafu tutakwenda kumaliza.
I'll mention those things and we're going to wind up.
Kuwa mwangalifu na vitu ambavyo
Be careful with the things
vinaweza kukutenga na upendo wa Mungu.
that can separate you from the love of God.
Usisahau somo letu linasema Mungu yupo pamoja nasi katika hali zote.
Do not forget the title of our message. God is with us in all situations.
Karibu mchungaji.
Biblia inasema Warumi 8:35,
Welcome, Pastor. Romans 8:35.
ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo?
Who shall separate us from the love of Christ?
Neno la Mungu likaanza na kusema dhiki,
The word of God started with tribulations.
distress, dhiki.
Tribulations or distress.
Yes.
Tribulations or distress.
Yes. Maana ya dhiki ni kuvurugwa kwa akili,
That means you are disturbed in the mind.
kumweka mtu katika hali ngumu,
Are you in tough situation?
huzuni kubwa.
And with great sorrow.
Mfano ni kufiwa na wapenzi wetu,
Like losing our loved ones.
kukosa ada, kuacha,
You miss fees. You are divorced.
kuachwa,
You divorced.
inakupa distress.
It will give you distress.
Lakini bado Mungu anasema
But still God says,
kitu gani kitaenda kututenga na upendo wa Kristo?
what shall separate us from the love of Christ?
Kwa dhiki isikutenge na upendo wa Kristo.
So tribulation should not separate you from the love of Christ.
Kipengele cha pili anasema shida.
Number two, it says persecutions.
Je, ni dhiki? Ilikuwa ni A.
Is it distress?
Je, ni shida?
Is it persecutions?
Shida ni hali ya kukumbwa na tabu.
Problems is a situation of facing difficulties.
Maana ya shida ni hali ya kukumbwa na tabu.
You face difficulties.
Inafika hatua
You come to a stage you don't know how you're going to break through.
hujui unatokaje. Wengi tukipata shida
When you're in problem,
Tunajiuliza maswali.
We ask ourselves questions.
Huyu Mungu kweli ametuchagua?
Has God chosen us?
Huyu Mungu kweli anatupenda?
Is God loving us?
Huyu Mungu kweli anatuwazia mema?
Does he really have good plans for us?
Shida inatupelekea tufike hatua sasa
Problem will bring you to a point we start looking for alternatives.
tuanze kutafuta mbadala. Inakwambia tu, anakuja rafiki yako anakuambia hii shida, hii shida kuna suluhisho yake.
A friend of yours will come and say, with this problem, there is a solution.
Kuna mafuta ya upako, kuna kitambaa cha upako.
There is anointing. The oil of anointing, anointed handkerchief.
Unachokifanya tu unakuja na kucha za mwisho za kidole cha kushoto.
Just come with the nails of your left hand.
Kwa nini?
Why?
Umefika hatua kwenye shida imekupa maswali mengi kama vile Mungu amekuacha.
The problem has given you a lot of questions as God has forsaken you.
Na mara nyingi Wakristo wengi, na mara nyingi Wakristo wengi, mara nyingi Wakristo wengi
And many times, Christians, many times, many Christians,
tunatamani tu ule muda Mungu wa kutuambia nakupenda.
we desire that God tells us that I love you.
Tukiamka asubuhi tuna afya njema.
In the morning we have good health.
Tukienda mezani kuna chakula.
In the dining there's meal there.
Mimi nitatoa mfano halisi tu.
I'll give you a practical example.
Mume wangu alipata shida ya kiafya
My husband had a health challenge like 2 years ago.
kama miaka miwili. Pata shida ya kiafya, tukawa tulali, anapata shida usiku, anakosa hewa.
First, the health challenge, we are not sleeping. He was not breathing well at night.
Tunaenda hospitali, tunarudi, anasema tu basi.
We go to hospital, come back, and he says,
Mimi nikaondoka, nikawa na kazi moja Chalinze.
I went to Chalinze because I had an assignment.
Baadaye mimi napigiwa simu.
Later, I was called.
Naambiwa, lakini niongea na Kulindwa kwamba bwana mume wako tunamlaza hapa, ana shida ya moyo.
I'm told, I spoke to Kulindwa. We are admitting your husband. He has a heart challenge.
Wakati anaambiwa na Kulindwa,
And when he was being told by Kulindwa,
mume wangu alikuwa na maswali mengi sana kumuuliza Mungu.
my husband had a lot of questions to ask God.
Nimekutumikia, mbona mi sio mnene?
I have saved you. I'm not such a huge person.
Napataje shida ya moyo?
Why do I get heart problem?
Na moyo uliziba kwa karibia 100%. Yaani huyo angeweza kufa kwenye daladala, yani kufa kwenye gari, wale
Almost the heart was blocked, but around nearly 100%.
unaendesha gari unazimika.
He would die at any time.
Baadaye sauti ikamjia,
Later on, a voice came to him
hivyo upate tu mema mwanangu,
that you just get grace.
mabaya ni ya nani?
Who should get problems?
Akatiwa moyo.
He was encouraged.
Bahati nzuri Kulindwa ni mtu anayetia moyo, mchungaji wa hospitali.
And Kulindwa is a pastor at the hospital. He encourages people.
Mume wangu akaikataa ile sauti, akakubali sauti ya Bwana. Maka akawa anamkumbusha Mungu, si nimekutumikia, kwa nini?
Refused the voice and started reminding God, I have served you.
Haina maana tukipitia kwenye magonjwa Mungu hayuko nasi.
It doesn't mean when we face diseases, God is not with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kavishe mnamuona pale, watu wakaanza swali, mbona kapungua, mbona ehe.
You see Kavishe, why is he losing weight?
Lakini Mungu anamtia nguvu, anaendelea vizuri na vizuri sana.
God is encouraging him. He's doing well and quite well.
Wakati nahamia Kibamba, tunahamia mimi na mume wangu. Tunahamia Kibamba.
When we were going to Kibamba, to our home, from Shekilango to Kibamba, when we arrived there, like a week, our car was stolen.
Kutoka Shekilango kwenda Kibamba. Tukafika tu kama wiki nafikiri. Tukaibiwa gari. Ile Noah ile.
And that no.
Mume wangu alikuwa kwenye huduma na CAs.
And my husband was ministering with the Christ ambassadors.
Mloka nafikiri.
He was in Mloka.
Alikuwa na maswali mengi sababu niliibiwa mpaka simu.
Had a lot of questions because even the phone was taken.
Sababu gari si unajua niliibiwa mlangoni.
It was stolen at the door.
Na alama mpaka leo nilikatwa panga.
A sword came.
Kwa hiyo kuingia chumbani nilivunja mlango. Walikuja mama mchungaji Swai alikuja.
I had to break the door to enter.
Walikuja.
I had to break the door to enter into the room.
Ilifika hatua nafikiri mume wangu alikuwa anamwambia Alpha. Yaani mimi Alpha Bia Mungu ni mtu wetu wa karibu sana.
And my husband was telling Alpha. Alpha Byamungu is our close friend.
Walikuwa naye kwenye huduma kule.
They were in the ministry together.
Kwamba kweli mimi namtumikia Mungu huku kwenye umisheni.
That I'm serving God here in the mission work.
Hafu mke wangu anapigwa mapanga, anaibiwa gari.
And my husband is cut by a sword and a car is taken.
Sasa aibiwe nani?
Whose car should be taken?
Ina maswali eh? Mimi nakupa maisha halisi ili ifika hatua ujiangalie.
There are a lot of questions. I'm giving you true lives, practical examples.
Na siku ile wakati naibiwa gari nilitoka saluni.
When the car was being taken, I came from saloon.
Nimepaka rangi kucha za miguu.
I had nails, painted my nails,
Kwa nikawa naendesha gari peku peku.
and I was going into the car barefooted.
Miaka ile jeli haijaingia, rangi za jeli.
Sasa wachungaji mtatusamea, rangi za jeli zilikuwa hazijaingia.
In those years, gel colors were no longer there.
Kwa hiyo ilikuwa lazima ukauke.
You had to dry up.
Kwa hiyo nikaanza kuendesha gari ni pekupeku.
I was driving barefooted.
Alafu nikaa nimenunua viatu vipya huko huko saluni.
I bought new shoes at the saloon there.
Alafu kwenye gari nilikuwa kama na 900,000.
I had like 900,000 in the car.
Nilikuwa nimepata ofisini.
I got it from the office.
Alafu nikawa na dola kama 400.
I had like $400.
Natembea nazo tu, nimetoka South Africa nikaa na vihela hela hivi.
I came from South Africa and had some money.
Kwa ile alafu nikaa nimeweka full tanki.
And I had filled it full tank.
Kwa kaka jambazi aliondoka full.
So the robber went with a full tank.
Mnanielewa eh?
Do you understand?
Haikunifanya niseme hivi Mungu hayupo.
It did not cause me to say God is not there.
Kama mwanadamu inakujia hali
As a human being, a situation will come.
Kwenye shida unaokutana nayo unaumia kama mwanadamu.
In the challenges that you face, it pains you as a human being.
Kwa sababu kwa hela zetu
Because with our money,
miaka yetu tulinunua Noah milioni 14.
those years we bought at 14 million to just save again.
Ujichange tena. Akatukamshukuru Peter nani Njalali akatupa gari.
We thank Jalale, gave us a car.
Akatuazima gari kama kwa siku mbili ili mimi nisaidie kwa ajili ya police case, kwa ajili ya kurenew na zile line za simu na kadhalika.
He gave us a car to help us with the police case, to renew our telephone lines and so on.
Lakini kwenye dhiki hiyo
In those tribulations, in that distress,
bado tungali tunamwamini Mungu.
we still trust God.
Waza tu hiyo picha yani.
Think about that image.
Umejichanga, umenunua kanoa kako,
You have saved about the car you want.
na pale tunaona kwenye kagari ketu kale kamkate kale ka Suzuki Wagon R, kama unakakumbuka kadogo dogo.
We had that small Suzuki.
Ehe, mnakakumbuka kale kagari ka Suzuki Wagon R na ile pickup, ndo tunahamia kwenye Noah. Sasa unatamani kama vile useme baba,
We are now in a Noah car.
nimetembelewa na Bwana.
You desire to say, the Lord has visited me.
Bwana anasema kiburi hicho ndugu yangu, hiyo gari hata uendeshi.
And God is saying, with that pride, you will not drive that car.
Kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo?
What shall separate us from the love of Christ?
Ni dhiki?
Is it distress?
La asha.
No.
Ni shida?
Is it persecutions?
Adha. Maana ya adha, kipengele cha mwisho kwa namalizia.
What does it mean?
Ni jambo linaloleta usumbufu,
It's something that disturbs.
kero,
And it disturbs you and brings problems.
tabu na maudhi.
And you see, challenge.
Inafika hatua kwenye adha, umeokoka kweli, mme wako hajaokoka, mwenzako hajaokoka,
You come to a place, I want to talk about persecutions. You're saved. Yours is not saved.
anakuletea adha, anarudi nyumbani amelewa.
And will bring problems at home. He comes back drunkard.
Haina maana upendo wa Mungu haupo.
It doesn't mean the love of God is not there.
Haina maana upendo wa Mungu haupo kwako.
It doesn't mean the love of God is not with you.
Katika adha hiyo hiyo ya kodi ya nyumba, mwenye nyumba anakusumbua,
In those persecutions, the owner of the house is disturbing you.
bado upendo wa Mungu upo kwako.
Still the love of God is with you.
Kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo?
What shall separate you from the love of Christ?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni njaa?
Is it famine?
Nini maana ya njaa?
What does famine mean?
Ni yale kukosa chakula
You miss food.
kinachohitajiwa na mwili ili kujimudu.
Food which is needed by the body.
Ukiwa na njaa
When you are hungry,
unakula kinachopatikana,
you eat what is available, not what you desire.
sio unachokitaka. Ilifika hatua sasa kwenye hii, imefika hatua njaa,
It came to a point when you were hungry.
Esau ikamtenga na upendo wa baba yake.
Esau, it separated him from the love of his father.
Na kwenda kumaliza, mchungaji Ndanshao, Mwanzo 25 29 mpaka 34.
Pastor Ndashao.
Amini, Mwanzo 29 mstari wa 34.
Genesis 29:34.
No, si kama niko sawa sana. 25 29.
I'm not sure if I'm right.
25 29 mpaka 34. Ile habari ya Esau.
25, 29 to 34.
Wakati nakwenda kumalizia kwa dakika changu zilizobaki. Njaa. Esau amerudi.
Yes.
Karibu.
Mwanzo 25, 29 mpaka
29 mpaka 34.
Genesis 25, 29 to 34.
34. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, inanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Haleluya. Imefika hatua kwenye njaa sisi kama Wakristo tumedharau wokovu wetu.
It has come to a point that we have despised our salvation because of hunger.
Njaa tu. Umekosa chakula siku moja, unaamua kuudharau wokovu wako.
You have missed food for a day. Then you despise your salvation.
Unaona kama hauna thamani tena kwa sababu tu ya njaa.
You see as if salvation has no value because of famine.
Mara ngapi tumeenda maofisini,
How many times you have gone to offices?
umeokoka, unampenda Yesu, unafika hatua kwa ajili ya njaa, inaweza kawa njaa ya cheo,
You are saved, you love Jesus. And because of hunger, hunger for position,
njaa ya kukosa chakula kweli,
hunger, the real meaning of missing food,
bosi wako anakuambia mfanye mambo yasiyopasa.
your boss will say, let's do things that are not supposed to be done.
Kwa ajili ya njaa unadharau wokovu wako.
Because of hungry, you despise your salvation.
Kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo?
What shall separate us from the love of Christ?
Ni njaa.
Is it famine?
Eneo la mwisho, sitasema upanga wala nini, namalizia uchi.
The last one, nakedness.
Uchi
Nakedness.
ni kukosa mavazi.
You miss our clothes.
Unatamani sana kama Mkristo
You desire as a Christian
kubadilisha nguo,
that you change your clothes.
lakini umebaki na nguo labda sio nyingi sana, ni chache.
You don't have a lot of them.
Unaona kama vile Mungu amekuacha, kama vile upendo wake tena haupo kwako.
You see as if God has forsaken you. As if the love of God is not with you.
Mungu yuko pamoja nasi katika hali zote.
God is with us in all situations.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Nini cha kufanya?
What shall we do?
La kwanza kabisa, wakati tunakwenda kumaliza,
Number one, as we are winding up,
jua makundi ya Wakristo tulionao kanisani.
know the groups of Christians that we have in the church.
Tuna makundi ya Wakristo. La kwanza, wanaompenda Mungu katika hali zote.
We have diverse groups of Christians. Number one, people who love God in all situations.
Katika hali zote. Petro wa kwanza 5:8.
1 Peter 5:8.
Hawa wanawatia moyo
I am encouraging them, such Christians.
Wakristo wa jinsi hii. Nawaambia vumilieni.
I'm telling you, be still.
Vumilieni.
Just be patient.
Mchungaji Ndansha, vumilieni.
Pastor Ndashao, be patient.
Kundi la kwanza hili la Wakristo wanaompenda Mungu katika hali zote, iwe njaa, iwe dhiki, iwe magonjwa, wao wanajua Mungu pamoja nao.
Number one, Christians who love God in all situations, be it hunger, tribulations, diseases, they know God is with them.
Petro wa kwanza 5:8. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzungukazunguka akitafuta mtu ammeze.
Petro wa kwanza 5:8.
Petro wa kwanza 5:8, ndio.
5:8.
1 Peter 5:8.
Nafikiri na moja inasema vumilieni, nafikiri nimechanganya hapo kidogo.
One, in the verse that talks about patience, maybe.
Lakini mwisho wa siku ni kutaka kusema kuwatia moyo wale ambao wanampenda Mungu katika hali zote lakini wanapitia.
I'm encouraging people that love God in all situations and they're going through tough times.
Vumilieni, Ibilisi yuko nje kama simba angurumaye, lakini msiogope.
The devil is outside as a roaring lion, but do not fear.
Msiogope.
Do not fear.
Msiiache imani.
Do not forsake your faith.
Msilikimbie kanisa.
Do not run away from the church.
Wakati mwingine kuna washirika ambao au kundi hili la washirika au wanaompenda Mungu katika hali zote, haijalishi mchungaji kiongozi yupo, watakuja kanisani.
Sometimes they love God in all situations. It doesn't matter if the senior pastor is there, they will come to church.
Yakobo 5:8.
Ni Yakobo, asante.
James 5:8.
Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Yes. Asante. Ndio hilo andiko nilikuwa nalitaka.
Thank you. Thank you.
Asante sana mchungaji.
Thank you, Pastor.
Vumilieni mkathibitike.
Be patient.
Nanyi vumilieni mkathibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia.
Establish your hearts, for the coming of the Lord is near.
Niwatie moyo wale wanaompenda Mungu katika hali zote.
I'm encouraging those who love God in the all situation.
Vumilieni.
Be patient.
Vumilieni.
Be passionate.
Ninasema nanyi vumilieni.
Also be patient.
Wale mnaompenda Mungu katika hali zote vumilieni.
Those who love God in all situations, be patient.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ulitamani kwenda hatua nyingine ya kimaisha, bado uko pale pale, nakwambia vumilia.
If you desire another step of life, you are still there. I'm telling you, be patient.
Watu wa jinsia wanaompenda Mungu katika hali zote wako tayari kwenda na mchungaji wao.
Such people that love God in all situations, they are ready to go with their pastor.
Alipo mchungaji wao na maono yao yupo.
Where their pastor is, the vision, they are there.
Hao Wakristo wanakuwepo.
These Christians will be there.
Hao Wakristo wakimbie wakati mchungaji kiongozi hayupo.
They don't run away when the senior pastor is not there.
Hao Wakristo wakimbie wakati wa ujenzi.
They don't run away during construction.
Hao Wakristo wanampenda Mungu katika hali zote.
Those who love God in all situations,
Haijalishi wameolewa, watoto wamechelewa kupatikana, wao watabaki kusema tunakupenda Yesu.
it doesn't matter they are married, our children are not yet there. They will still say, we love you, Jesus.
Tunajua kitu kimoja tu, neno lako linasema hata kuwepo tasa wenye kuharibu mimba katika Israeli.
We know one thing. Your word says, there will be nobody that
Najua Bwana utakwenda kunikumbuka kama ulivyomkumbuka Hana.
I know you remember me as you remembered Hannah.
Haleluya!
Hallelujah.
Vumilieni kanisa, vumilieni kanisa.
Be patient, church. Be patient, church.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kundi lingine la Wakristo, Wakristo wa mikate, Wakristo wa mikate, Wakristo wa mikate.
Another group of Christians. Christian bread, Christians of bread. Christians that desire bread.
Yohana 6:26.
Christians of bread. John 6:26.
Wakristo hawa wakati wa dhiki, wakati wa njaa,
These Christians, during tribulations, during famine,
wakikosa mavazi wanaondoka.
when they miss clothes, they go away.
Ila ukisikia mavazi yapo, wanarudi kwa mlango wa nyuma, kwamba sisi ni washirika wa KRC, tulikuwepo, tulikuwepo.
When here clothes are there, they go with the back door. That we are members of KRC. We were there. We were there.
Sitamani uwe mshirika wa mkate.
I don't desire that you become a Christian of bread.
6:26.
6:26.
Yesu akawaambia akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Walikula ile mikate wakashiba.
They ate bread and were satisfied.
Wanamtafuta mwalimu yuko wapi?
They were looking for him.
Yesu yuko wapi?
Where's the teacher? Where is Jesus?
Wanatamani, sababu walikula kule watu 5,000, wanatamani kula tena.
They desired more bread.
Kuna Wakristo tuko nao hapa, Wakristo wa mikate, Wakristo wa mikate.
We have Christians here. Christians of bread. Christians of bread.
Mkate ukitia kwenye chai kidogo unakuwa laini, unajiachia, unajiachia.
When you put it in tea, it becomes soft and will drop. And will drop.
Chai ni nini?
What is tea?
Ni dhiki, ni njaa.
Is it tribulations? Is it hunger?
Unafika hatua unasema hapana,
You come to a point you say, no,
nahama kanisa kwa muda huu,
I go out of this church at this time.
nitarudi wakati mwingine.
I'll come back at another time.
Leo nina wito kwako Mkristo wa mikate, uame kwenye hili kundi.
I have a call to you, you Christian of bread.
Kundi la tatu
Number 3
ni Wakristo wasaliti.
are Christians betrayers.
Mnakumbuka habari za Nehemia?
You remember about Nehemiah?
Kwenye Nehemia 4 mstari wa kwanza, wakati ametia nia kumjengea Bwana hekalu, kuna Sanbalati na Tobia
Nehemiah 4:1. When he had intended to build a house for the Lord, Sanballat and Tobias,
walighadhibika kwa ile kazi.
they were not happy with the ministry.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
When Sanballat heard that we were building the wall, he was not happy. And he had pain in the heart. And he mocked the Jews.
Mimi na wewe ni Wayahudi.
We are Jews, I and you.
Wale Wakristo wa kundi la kwanza wanaompenda Mungu katika hali zote ni Wayahudi.
The Christians that love God in all situations are Jews.
Usikubali dhihaka.
Do not accept to be mocked.
Usikubali dhihaka ya wokovu wako.
Do not accept your salvation to be mocked.
Kundi la nne ni wale wasiomjua Yesu.
Number 4, people who do not know Christ.
Mathayo 11:28. Nina wito kwenu.
Matthew 11:28, I have a call to you.
Nina wito wa Wakristo wa jinsi hii.
Such Christians,
Kama upo unatuangalia na kutufuatilia, haujamjua bado Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako.
if you are viewing us and following us, you have not known Jesus as the Lord and Savior of your life.
Tulisoma Mwanzo kwenye Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
We read in the beginning, in John 3:16, for God so loved the world
hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele.
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
For God did not send the child in the world to judge the world.
Hapana, ili ulimwengu uokolewe katika yeye.
No, but the world should be saved through him.
Haleluya!
Hallelujah.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Whoever believes in him will not be judged.
Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa kwa kumkataa tu Yesu Umekwisha kuhukumiwa.
Whoever does not believe him is judged already. If you reject Jesus, you are already judged.
Lakini nina wito kwako leo.
I have a call to you.
Nina wito kwako leo.
I'm calling you.
Mkristo, wewe ambaye ni Mkristo wa jina, unaitwa John kweli, unaitwa Emmanuel kweli, unaitwa Bryson kweli, unaitwa Witness kweli, unaitwa Jonathan kweli, unaitwa kweli majina yoyote yale, unaitwa Clement, unaitwa Benedetta, unaitwa Eshimendi, lakini bado hujamjua Yesu.
You Christian. You who? You are a Christian by name. You are called John, yes. You are called Emmanuel, yes. You are called a Christian name, yes. You are called Witness, yes. You are called Jonathan, yes. You are called any Christian name. You are called Clement. You are called Bernadetta. You are called Eshman. Still you have not known Jesus.
Yesu anaita leo.
Jesus is calling you.
Yesu anaita leo.
Jesus is calling you.
Yesu anaita leo.
Jesus is calling you.
Kuna faida.
There's benefits.
Huyu Yesu anatupenda sana.
He loves us so much.
Huyu Yesu ametugharamikia.
He has paid the cost.
Huyu Yesu anatupenda mno.
He loves us so much.
Na Mungu wetu upendo wake ni wa milele. Anatupenda katika hali zote.
His love is everlasting. He loves us in all situations.
Mathayo 11:28.
Matthew 11:28.
Wale msiomjua Yesu.
Those who do not know Jesus,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Huo ni wito.
that is a call.
Yesu anaita.
Jesus is calling.
Yesu anaita leo.
Jesus is calling today.
Leo natamani kila mmoja Mkristo ujichambue.
I desire every Christian to know himself.
Ujiangalie huyu Mungu anayetupenda kiajabu.
I know this God who loves us wonderfully, who has good plans for us.
Huyu Mungu anayetuwazia mema. Huyu Mungu ambaye hajawahi kutuacha.
God who has never forsaken us
Huyu Mungu ambaye ndiye aliyetuchagua.
is the one who chose us,
Huyu Mungu ambaye alitupenda kwanza.
and he loved us first.
Je, atakaporudi ataikuta imani?
When he comes back, will he find faith?
Atakuta wale Wakristo wanaompenda Mungu katika hali zote?
Will he find Christians that love God in all situations?
Natamani asubuhi ya leo kanisa, jitafakari wewe ni Mkristo wa kundi gani?
I desire this morning, church, meditate what group of Christian are you in?
Jitafakari wewe ni Mkristo wa kundi gani?
What group do you belong?
Je, wakati wa dhiki unakuwa wapi?
Do you withdraw during challenges?
Je, ukipata njaa unakuwa wapi?
When you're hungry, where are you?
Jitafakari, je, wewe ni Mkristo wa mkate?
Are you a Christian of bread?
Je, wewe ni Mkristo msaliti?
Are you a betrayer?
Kila kwenye kazi ya Mungu unasema hapana, hapana.
Every work of God, you say no. You say no.
Wakiita wanawake unasema siendi, wataniambia nini?
When they call women, you say, I don't go. What will they tell me?
Wakiita CMF siendi, wataniambia nini?
When they call CMF, you don't go. What will they tell me?
CIC ikiita unasema siendi, wataniambia nini?
When CS called, you say, I don't go.
Kwaya Makenzi akiita unasema siendi.
When the choir is called, you're saying, I don't go.
Unaambia njoo kwenye mazoezi kuna wimbo mpya, siendi.
You say, I'm not going.
Victoria wanakuita unasema siendi.
When Victor, they call you, you say, I'm not going.
Wanaita Sayuni njoo unasema siendi.
When Zion choir, they call, you say, I'm not going.
Mwalimu ataniambia nini? Mwalimu hana jipya.
There's no new thing.
Mungu anakutamani asubuhi ya leo.
God is desiring you this morning.
Mungu anatamani wa Mkristo anayempenda Mungu kwa hali zote.
God desires that you become a Christian who loves God in all situations.
Maana yeye alitugharamikia, maana yeye alituchagua, maana yeye alitupenda kwanza. Kama upo hapa umedhikika, umedhikika, umemwacha Yesu, na kuita leo.
Because he paid the costs and chose you first. If you are here and you are in distress, you are in distress. You have forsaken Jesus. I'm calling you today.
Yamkini upo umeikana imani, lakini tuko na wewe hapa kanisani.
Possibly you're here. You have denied faith. And we are with you here at the church.
Kila kitu una cha madhabahu unakipinga.
Everything from the altar, you are against it.
Mungu anatoa nafasi mpya kwako.
God knows your life.
Mungu anatoa wito, anasema njooni.
God is calling and say, come.
Mungu anasema kumbuka wapi umeanguka.
Says, remember where you have fallen.
Mungu anakuita anasema njoo, maana anakupenda.
God is calling you and said, come, I love you.
Mungu anaita tena njoo.
God is calling again, come.
Kama naomba tufumbe macho wakati huu.
If you're here, close your eyes.
Kama uko mahali hapa umerudi nyuma, tafadhali naomba uje mbele.
If you're here, you have backslidden, please come forward.
Mungu yupo hapa kutuhudumia.
God is here to minister to us.
Praise him, yuko hapa kutuhudumia.
Praise him. God is here to minister to us.
Mungu hayuko hapa kutuhukumu.
God is not here to judge us.
Tumekuwa na Ukristo ambao tunaogopa sana.
We have been having a Christianity that we fear.
Mtu akijua mimi ni mwenye dhambi itakuwaje?
If they know that I'm a sinner, how will it be?
Mungu anavyohukumu sio kama wanadamu wanavyohukumu.
The way God judges is not the same as human beings judge.
Mungu anatoa nafasi. Kama uko Mkristo hapo umeukana wokovu wako, yamkini ni kwa ajili ya mkate, yamkini kule ofisini kwako kwa ajili ya cheo, ukasema simtaki tena huyu Yesu.
God is giving you a chance. If you are here because of bread, you have denied him. Maybe because of position, you have denied Jesus.
Umekuwa ni Mkristo wa jina, umekuwa ni Mkristo wa jina.
You have been a Christian by name.
Tunakuita Mkristo lakini umetuacha.
You have left us.
Naita kundi lingine hapa, wale ambao wanasema tunampenda Mungu sana lakini mioyo yetu imedhikika.
I'm calling another group here. Those who are saying, we love God so much, but our hearts are in distress.
Yamkini kama alivyokutwa Emmanuel Kavishe na ule ugonjwa,
And maybe you have that disease.
Moyo wake ulidhikika.
Your heart is in distress.
Au kama nilivyoibiwa gari Bernadetta, moyo wangu ulidhikika.
Or as if when the car was taken, my heart was in distress.
Ninaomba watu wa jinsia waje hapa.
Such people, please come forward.
Bado kuna neno la tumaini kwako.
Such people, there's hope.
Yamkini umedhikika, hauna mtoto.
There's hope. Maybe you are in distress. You don't have a child.
Mungu anaita leo.
God is calling you.
Naomba uje mbele, Mungu anaita leo.
Please come forward. God is calling you.
Yamkini kila mchumba ukimchumbia anakataa.
Maybe everyone you propose refuses you.
Na Mungu anakuita leo.
God is calling you.
Yamkini watoto wanakusumbua.
Maybe children are disturbing you.
Mungu anakuita leo, njoo.
God is calling you, come.
Nakuita njoo mbele sasa.
He's calling you, come forward.
Njoo tuombe na wewe.
Come, we pray with you.
Naita njoo tuombe na wewe.
Come that we pray with you.
Praise team, njoo tuombe na wewe.
Come, come that we can pray with you.
Naita kama uko mtu hapa bado hujamjua Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, unatamani kuonja upendo huu wa Mungu, tafadhali simama ulipo uje mbele.
I'm calling if there's a person you have not yet known Jesus Christ as the Lord and Savior of your life. You desire to test this love of God. Please stand up wherever you are and come forward.
Praise team, tafadhali.
Praise team.
Kama kuna jambo gumu unalipitia,
If you are facing difficult time, come forward.
njoo tuombe na wewe.
We shall pray with you.
Yupo Mungu anayetupenda kwenye hali zote.
There's God who sees us in all situations.
Mbali sasa unikaribishe
Asante Charles.
Bwana, narudi, narudi, narudi
Bado Mungu anaita.
God is calling.
sasa unikaribishe. Bwana, narudi, oh, narudi, narudi kutoka mbali
Mwambie Bwana unarudi.
sasa Bwana,
Yupo Mungu anayesaidia.
haleluya. Oh, narudi, narudi leo Bwana, kutoka mbali, leo nikaribishe Bwana, unikaribishe, narudi.
Asante. Kwenye Warumi 8:37 inasema, mchungaji alitusomea saa zile, lakini katika mambo yote hayo
Thank you. Romans 8:37 says, in all things
tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
we are conquerors and more than conquerors through him who loved us.
Upo mahali hapa, umekuja umedhikika, nataka nikutie moyo, yupo Mungu anayetupenda.
If you are here, you are in distress, I'm encouraging you, there's God who loves you.
Katika hali zote Mungu anatupenda.
In all the situation, God loves us.
Upo hapa una maswali mengi na Mungu. Upo hapa una maswali mengi na Mungu.
You have a lot of questions with God.
Mbona Mungu umeniacha?
Why have you forsaken me?
Mbona Mungu haupo?
Why are you not there?
Mbona najiona kama niko peke yangu?
I see as if I'm alone.
Ndugu zangu wananicheka.
My relatives are mocking me.
Nikutie moyo, yupo Mungu anayefariji.
I'm encouraging you, there's God who answers.
Kama unahitaji mtoto utapata mtoto.
If you need a child,
Kama uko mahali hapa unaumwa, yupo Mungu atuponyaye.
you are here, you're sick, there's God who heals us.
Ndio maana anaitwa Jehova Rafa, Mungu atuponyaye.
That is why he's called Jehovah Rapha, God who heals us.
Wachungaji karibuni kwa ajili ya maombi. Kama uko hapa hujampokea Yesu na umekuja hapa mbele, nyoosha mikono yako.
If you are here, you have not received Jesus, and you want to come forward, show up your hand
Wachungaji wanakwenda kukuhudumia, maka yupo Mungu anayetuponya, yuko Mungu anayesamehe.
that God will minister to us. There's God who forgives.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana ufanyaye, wewe ni Mungu utendaye, wewe ni mfalme.
Father, in the name of Jesus Christ, you are the Lord who heals. You are the Lord who heals.
Emmanuel Kavishe, Wewe ni Baba utendaye.
You You are the Father who loves us.
Katika jina la Yesu Kristo, tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu anayetupenda kwenye hali zote, tunaye Mungu asiyeshindwa, tunaye Mungu Baba wa milele, tunaye Mungu anayepigana upande wetu, tunaye Mungu anayepigana upande wetu, tunaye Mungu anayepigana upande wetu,
In the name of Jesus Christ, we have a mighty God. We have God who loves us in all situations. We have God, we have undefeated God. We have the everlasting Father. We have God who is on our side, is fighting on our side. He fights on our side. He fights on our side.
tunaye Mungu anayepigana upande wetu, tunaye Mungu anayepigana upande wetu.
He fights on our side. We have God who fights on our side.
Yuko Mungu wetu, yuko Mungu awezaye, yuko Mungu atoaye watoto, yuko Mungu anayefariji, yuko Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake.
We have our God. We have God who is able. God who gives children. God who comforts. God who comforts.
Yupo Mungu ambaye fedha na dhahabu ni mali yake.
Our money and God belong to him.
Ni Mungu asiyeshindwa, ni Baba wa milele.
God who cannot everlasting Father.
Yupo Mungu asiyeshindwa.
We have undefeated God.
Hallelujah.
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 Mwaminifu siku zote. Mimi naiweka imani yangu kwako Baba.
Oh yes.
Umeahidi wewe Bwana huniachi
Huniachi Bwana.
hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi.
Mungu hatuachi, anatupenda mno.
God will not forsake you. He loves you.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Ninaiweka imani yangu kwako Baba. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari.
Ni mwisho wa dahari ulisema.
Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Ninaiweka imani kwako. Umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema.
Baba mfalme uzima, tunasema asante Bwana kwa asubuhi hii mfalme. Asante mfalme kwa neno lako Bwana. Tumesikia leo makusudi yako na mapenzi yako. Tumesikia mfalme uzima njia unayotaka tuiendee mfalme wa baraka asubuhi ya leo. Umeimarisha mfalme mapenzi yako, umeimarisha nia yako kwetu Bwana. Liwezeshe neno hili Bwana kuota katika mioyo yetu kama mbegu inavyoota katika udongo wenye rutuba Bwana. Likue mfalme wa baraka, lizae matunda mtakatifu, matunda ya kupendeza wewe, matunda ya kutukuza wewe, matunda mfalme uzima ya kuimarisha kazi yako Bwana. Ninakataa roho ya kusita sita, ninakataa roho ya ubishi, nakataa ukaidi, nakataa jeuri ndani yetu mfalme uzima. Wote Bwana tuitikie na kufuata leo mapenzi yako kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kila mmoja naomba useme amina. Na kuomba useme amina. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajisikia vizuri kuwa nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Tumebarikiwa, si ndio eh? Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi tena. Karibu kwa Victory Singers, wakati wa kumtolea Mungu. Naomba Victory Singers mje hapa haraka upesi. Dadangu Bernadeta na mume wako Emmanuel Kavishe, Mungu awabariki sana. Mungu awatetee, Mungu awainulie, Mungu aimarishe huduma ambayo ameweka ndani yenu. Mungu awape mwisho ama mwanzo wa kuendelea mbele wenye ushindi kila siku. Hebu tuombeana kwenye kanisa hili. Mungu atuinue jamani. Kuna watumishi wa Mungu mundani, Kuna wengine wanaweza kuhubiri, wengine wanafundisha, wengine wanatia moyo, wengine wanatembelea. Kuna kila karama humu ndani. Ni mimi na wewe kutiana moyo, kuombeana, kuinuana, ibilisi azidi kushindwa. Mimi ninakuomba wewe uwe mtu wa kumtia moyo mwenzako. Amina. Si ndio rafiki yangu? Mhubiri wa leo ametoka katikati yetu humo kabisa na ameleta neno kutoka kwa Bwana, na mimi ninajisikia vizuri na imani na wewe umejengwa. Unatoka hapa umeimarishwa, unatoka hapa umeuona mkono wa Bwana. Ama sio ndugu zangu? Tunaenda kumtolea Bwana Yesu sadaka asubuhi ya leo. Tuna sadaka tatu. Tuna sadaka hii ya upendo kwa mambo ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika maisha yetu, ambayo tunatoa na fungu la 10. Kikapu cha juu nitakuomba uweke sadaka ya upendo na fungu la 10, alafu kikapu kinachofuata cha chini kidogo utaweka sadaka ile ya maendeleo. Lakini leo tunaenda kutoa sadaka ya nusu mwaka ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya nusu mwaka iliyofika tarehe 2. Kuna watu nimeona hawakuwepo hapa Jumapili iliyopita. Sasa nitaenda kugawa bahasha baadaye kidogo. Lakini sio hao tu, mimi nilitoa kwangu Jumapili iliyopita. Unaweza ukatoa tena hata leo. Unajua Mungu waga anaga kipimo cha baraka. Anaga eneo anafika anasema hapa za kwako zimekoma. Hapana. Ibrahimu anabarikiwa mpaka kesho. Yaani kila mtoto wa imani anayezaliwa ni baraka kwa Ibrahimu kumtoa mwanawe Isaka. Hebu